Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Mpenzi mtazamaji wa Cleo 24 TV, kwa leo tunafanya mahojiano na mmoja wa kijana anaitwa Abeli Sonda. Ameamua kuandika kitabu kinachozungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu. Atatueleza kwa nini ameamua kuandika hicho kitabu na kitabu kinaitwaje. Karibu sana, tueleze unaitwa nani na kwa nini umeamua kuandika hicho kitabu. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abeli Sonda. Nimeamua kuandika kitabu kinachomhusu rais. Kwanza jina la kitabu kinaitwa The Demopolitical Wisdom of President Dr. Samia Suluhu. Nimeamua kuandika hichi kitabu cha kwanza ni history making. If we will not write our own history, then who else will? Tunahitaji kuandika history zetu sisi wenyewe kwa sababu sisi ndio tunaofahamu na ndio tunaoona kinachoendelea. Lakini pia history inaandikwa kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Wanafaa watambue sacrifice ambazo viongozi wetu wamezipitia mpaka kufikisha nchi hapo ambapo itakapokuwa. Lakini pia jambo zuri kuhusu history, usipojua historia yako, na ndio maana kuna watu wanapata nguvu za kutukana hata viongozi, hawatambui sacrifice ambazo wamezifanya viongozi mpaka kuifikisha nchi hapo ilipo. Lakini ukitambua history, if you know where you're coming from, you will at least appreciate the effort and the sacrifice these great leaders paid. Asante.
Na kwa nini sasa umeamua kukipa hilo jina hicho kitabu ulichoandika?
Asante sana kwa swali zuri. Nimeamua kukiita jina hili la The Demopolitical Wisdom of President Dr. Samia Suluhu. Labda tu nianze kwa kukupa maana ya jina.
Yeah.
The name. The name describes what the thing is, but also it reflects the nature of that thing. Kwa hivyo nimeamua kukiita hivyo ili kusudi tu kiweze kureflect kile ambacho Rais Samia Suluhu amekuwa kikiportray politically, lakini katika department ya democracy. Amekuwa na a very unique insight in all these departments of leadership, democracy, lakini pia politically. Mfano tukiangalia history kidogo ya nchi yetu, miaka kadhaa imepita, demokrasia kidogo ilikuwa inalalamikiwa kwamba demokrasia ilikuwa imeminywa. Kwa hiyo amekuja kwenye leadership, ameweza kuikuza kwa kiwango kikubwa sana. Now it takes wisdom to do that. It's wisdom. You cannot just do it unless you have wisdom. Asante.
Nia hasa kubwa sasa na malengo ya kuandika hicho kitabu ni nini?
Kama nilivyosema, nia na malengo ya kuandika hicho kitabu ni kujaribu kufungua na kuonesha uniqueness ya uongozi ambao Rais Dr. Samia Suluhu ameweza kuionesha, lakini pia nitakutolea mfano. Mfano aliweza kusamehe watoto ambao walikuwa wamepata ujauzito wakiwa wako shuleni. Mimi binafsi nilijiuliza sana kwamba why? Sawa, baadaye nikaja nikasema as a leader You need to forgive people. Unafaa kusamehe watu. Huwezi ukakuta watu wamezama kwenye matope na ukaamua tu kuwacha eti kwa sababu wamezama, huenda ni kwa sababu ya ujinga wao. Sawa. So as a leader, you need to uplift people. You need to empower people. You don't just find people in a mess and then you decide to leave them in their mess. So as a leader, you need to do something. You got to do something. Sawa. As the matter of fact, it takes wisdom to forgive. Forgiveness comes with maturity. So nilipokiona hicho kitu nikaamua I need to write this. At least I need to interpret this action. Sababu alivyofanya hivyo, alikuwa attacked from all corners of the country. Alikuwa attacked by her political opponents. And I was like, man, I need to write this. I need to interpret this action. Kwamba as a leader, you need to forgive people. Give people a second chance. Give them a second chance to reignite their dreams. Give them a second chance to dream again.
Oh, okay, unalinganishaje sasa uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi mwingine?
I'm glad you asked that question. Nimefurahi umeniuliza hilo swali. You don't compare the two presidents, or you don't compare leaders, but you learn from them. You learn from President JK, but also unajifunza kutoka kwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia unajifunza kwa Rais Dr. Samia Suluhu. Mfano, ukimwangalia mtu kama Rais Jakaya Kikwete, the guy was very strategic. Lakini ukija kwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, you learn about faith. Sawa, unajifunza kuhusu imani. Ukimwangalia Magufuli unaona kabisa kwamba what faith can accomplish, the power of faith. Whatever you believe, if you have that solid faith, it will come to pass. But again, when you take a look at President Samia Suluhu, you learn about wisdom. As the matter of fact, it takes wisdom to experience all the treasures of faith. And if wisdom and understanding are neglected, then faith becomes the tool of destruction. So utajifunza mambo mengi. And you don't compare them. You learn from them. You learn about faith. You learn about wisdom. Mfano, nitakupa wisdom moja aliyoiportray President Dr. Samia Suluhu. Ilikuwa ni siku ya tarehe 1, siku ya wafanyakazi mwaka huu. Kuna mama mmoja alihitaji msaada kutoka kwa president. Sawa. President akasema no, mwacheni, kuna watu wanamshughulikia. That is wisdom. It means she knows kwamba, yani, as a leader you need to expose people to leadership experience. Ni kwa nini? Kwa sababu you are very afraid kwamba wewe sio kiongozi wa milele. It will come a time you will have to go. Sawa. Now itakuwaje kama nchi utaiacha katika mikono ya watu ambao hawana uzoefu wa kusolve matatizo ya watu? You need to delegate power. Lakini baada ya kusoma kwenye comments, watu walianza kusema, oh, hatatui matatizo ya watu, and I was like, come on man. And as a top leader, you need to expose these young leaders to leadership experience. They have to learn how to solve the problems of people, or else itafika muda utaondoka, Nchi utaiacha katika mikono ya watu ambao hawana uzoefu wa kutatua migogoro. Lakini pia she knows that as a leader you don't hold all the power. You don't centralize power, you delegate power. Ni kwa nini? Ili kusudi viongozi wengine hiyo power iweze kuwasaidia ku execute their daily duties.
Okay, katika sasa kuandika hicho kitabu tunajua penye mafanikio hapakosi changamoto. Tueleze labda ni changamoto zipi ambazo umeweza kukumbana nazo na unatamani labda hizo changamoto ungekutana moja kwa moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan uweze kumweleza hizo changamoto na iweze kutimiza ndoto zako. Najua ulinieleza hapo awali kabla ya kufanya mahojiano kwamba unaendelea kuandika hicho kitabu, lakini endapo ungeweza kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan, hizo changamoto zingeisha na pia kitabu chako kingekamilika. Tueleze ni changamoto zipi na unatamani nini kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan.
Okay. Changamoto ni nyingi. Baadhi ya changamoto kupata taarifa ambazo ni sahihi, kwa sababu napenda kitabu hichi kija kitumike kwa watu wengine kujifunza, kwa sababu wisdom inahitajika katika kunavigate mambo mbalimbali, be it kwenye organization, be it in a family, katika nchi. Hivyo changamoto kubwa ni kupata taarifa ambazo ni sahihi. Ndo maana nilikuwa natamani sana kukutana naye ili kusudi niweze kupata taarifa ambazo ni sahihi sana na zitaweza kusaidia young people who are aspiring to become good leaders. So natamani kukutana naye ili kusudi niweze kupata taarifa za msingi na zitakazoweza kuwa na tija kwa viongozi na kwa watu wengine wanaotamani kufikia level za juu za uongozi.
Tunaelekea mwisho wa mahojiano yetu maalum, labda Watanzania ungependa kuambia nini wewe kama kijana?
Ambacho napenda kuwasisitiza Watanzania ni umoja. Umoja ndio utakao tusaidia kuweza kufikia malengo yetu. Umoja ndio utakao tusaidia tuweze kufikia ndoto ambazo kila Mtanzania amekuwa akitamani kwamba siku moja ziweze kutimia katika hii nchi. Jambo jingine pia, tumsapoti rais kwa kila juhudi anazozifanya. Unajua muda mwingine tunachoonyeshwa sisi ni kidogo, lakini hatujui muda mwingine mambo yote anayoyapitia. Kuongoza nchi ni kazi. Running a country is a tough thing, very tough. Unaona, kwa hiyo sisi tunachokiona, mi naamini kabisa ni kidogo, lakini naamini she's going through a lot. It's tough to run a country. Tumsapoti, tumtie moyo, lakini pia na sisi pia tufanye kazi kwa juhudi na kwa kuamini kwamba Mungu yu pamoja nasi. God will not abandon this country. So let's cooperate together.
Okay, pia tungependa kujua hiki kitabu kwani umeweza kukiandika kwa lugha ipi? Lugha ya Kiingereza au Kiswahili?
Kwanza nimeandika kwa lugha ya Kiingereza. Napenda kila mtu duniani aweze kufahamu jinsi gani hekima inaweza kutumika katika uongozi wa nchi, lakini pia kitatafsiriwa kwa lugha pia ya Kiswahili kusudi kila mtu aweze kufaidika na kitabu hichi. Lakini natamani kila mtu duniani aweze kutambua wisdom is a principal thing. Wisdom is needed to navigate life. Kwa hiyo yani hayo tu.
Asante sana. Naitwa Abeli Sonda, ni mkazi wa wilaya Tarime.
Ameweza kuandika kitabu kinachozungumzia masuala ya kidemokrasia, ya kisiasa ambayo ameweza kuyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan. Lakini changamoto kubwa ameweza kukutana nazo, anatamani akutane na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania moja kwa moja aweze kumweleza hizo changamoto ili kuweza kukamilisha kitabu chake.